Wa nyuma mwanyoshe huku na hawa kila mmoja juu ya mahitaji yetu, juu ya usemaji wetu na Mungu wetu. Hakika Mungu husikia hata kabla haujaomba. Danieli anasema hata kabla hajaomba Mungu alisikia na akajibu. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Ni hakika wewe ni Mungu wa faraja, Mungu unayetufuta machozi. Tunapoendelea kujikabidhi mikononi mwako, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ipite kila mahali. Angalia watu wako walipoamini kwa moyo wa imani, wakasogea mbele zako e Bwana, wamejikabidhi mikononi mwako. Achilia damu yako e Bwana ikaguse kila mmoja juu ya hitaji lake. Wapo watu wanahitaji nguvu yako Bwana ipite katika maumivu ya miili yao, kuanzia kwenye miayo mpaka kwenye utosi. Mungu pita Bwana, jina la Yesu Kristo. Tunajua Mungu, wako watu wameraruliwa, wako watu wamepatwa na misiba. Mungu, tunaachilia damu yako Bwana ikawe faraja kubwa, ikafute machozi. Wewe wayajua maisha ya wanadamu Bwana, kila mmoja ulimjua hata kabla hajazaliwa, kabla hajatungiwa mimba kwa mama yake, na ulijua historia ya maisha yake na mwisho wake Bwana. Walioguswa na misiba, tunaachilia damu yako Bwana ikapate kuwagusa, ikapate kuwapa faraja, ikawape kuwainua, iwajenge miili yao Bwana. Wako ndugu zetu wengine wanaohitaji juu ya watoto wao, wako katika masomo form 6 wakijiandaa kwa ajili ya mitihani yao Bwana. Wewe ni mwalimu, wewe ni Mungu unayeweza kuwakumbusha, wewe ni Mungu unayeyajua yote, elimu yote i chini yako Bwana. Tunaachilia nguvu yako ikapite kwa kila mtoto, ikapite kwa kila mzazi anapoingia kwenye chumba cha mtihani ya kutumaini na kukutegemea wewe. Damu ya Yesu Kristo ipite kila mahali, hata wale ambao hawakuweza hitaji lake, hata aliyewaza na kufikiria ya kwamba anahitaji kusema na wewe Mungu, achilia damu yako iliyomwagika pale msalabani. Maandiko yanatukumbusha yakisema yote ya Mungu umesikia na utatenda. Ninaomba nikiamini haya yote katika jina la Yesu Kristo. Tumchapie makofi Bwana.